Yaani mimi nachowahusia kitu kimoja, tujiandae tu kisaikolojia, msimu ujao huenda ukawa ni mgumu kuliko msimu huu, kwa sababu tunajenga timu. Unajua Yanga walimwachia Faisal kwa makubaliano. Sasa yale makubaliano aloingia Faisal na Yanga na Azam, sidhani kama atamfavor Faisal kuja Simba, sio rahisi. Haitokuwa rahisi. Yanga ana project ya kutupiga goli 10
Wewe bwana Mchome wewe.
katika malengo ya msimu ujao wa Yanga, na hizi goli 10 zipo. Na washaandaa hadi na mabango ya goli 10.
Goli 10.
Washaandaa hadi mabango ya goli 10.
Mchome goli 10.
Wameandaa mabango. Sasa umeanza kuingia kwenye mfumo wangu kwamba Simba tunahangaika, hao wote tunatafuta namba 6.
Ndio huyu katoa leo sasa.
Huyu mwaka 20.
Mtu alomba.
Kwa hiyo huyu bwana mdogo wa miaka 20 ukamsimamisha na the tank, ngao ya jamii. Yaani huyu namba 6,
Kwamba wewe shida yako umri au uwezo?
nimesema kwa hiyo namba 6 ukamtenganisha na Khalid Aucho.
Bwana Mchome mambo vipi?
Alhamdulillah rabbil alamina, tunamshukuru Mwenyezi Mungu bwana kubwa kuliko leo tumekutana kwenye ubora huu. Najisikia faraja sana.
Na anaona uzo wa Simba umetulia sana.
Ili ndo vazi langu pendwa, ni kama Yesu na lile vazi lake lile. Yesu hajawahi kubadili viatu, unajua.
Hajawahi?
Zile sendo hajawahi kubadilisha, ndo kama Mchome. Yaani mimi na hii jezi, yaani jezi imeungana na mishipa ya damu, ukinitoa na kufa.
Lakini Mchome bwana wewe jezi nua time mpaka neno limefutika hapa Sunderland Mo Sport hatuwaoni.
Yaani sasa jezi za msimu uliopita, kwa tunasubiria msimu huu watangaze uzi. Yaani mimi no matter jezi itakuwa na muonekano gani, no matter jezi itakuwa ina ubora gani, lazima ninunue jezi 4 kwa niaba ya kuisupport timu.
Ndio. Kwa sababu ushabiki vitu ambavyo wanachangia kwenye timu japo ni kununua jezi, kuhudhuria mechi na kadhalika.
Kwenye mechi hapo wamenikosa, lakini kwenye jezi nipo. Kwenye mechi itakuwa naangalia baadhi ya mechi za kwenda.
Sasa we Mchome, kuna steka mrefu huyo. Yaani kila ukitupa tu yeye wa. Unachaje kwenda kumuona live?
Anatega wa ukipiga mpira wa Sasa tatizo ina depend.
Unaachaje kwenda kumuona? Sasa unaachaje kwenda kumuona?
Unajua ile ni project. Simba inachokifanya ni project. Yaani ni project ya misimu mitatu.
Ndio.
Kwa sababu ukiangalia aina ya wachezaji wanaosajiliwa na watoto wa 2000, 2004, 2002. Kwa hiyo wanahitaji muda wa kumachua, wanahitaji muda wa kuingia katika mfumo, mazingira, ni wageni. Kuna vitu vingi ambao wanahitaji muda. Kwa hiyo mimi nadhani ni project safi ya misimu mitatu. Kwa hiyo msimu ujao utakuwa ni wa maumivu, siwezi kwenda. Awe, yani ule yani hawa watoto wanaosajiliwa mwekee Samson Mbangula. We. Unamjua vizuri Samson Mbangula. Kwa hiyo bado kazi ipo.
Na Mchome ukiangalia Simba ni kama imeamua kubadilisha system nzima ya timu kwenye kucheza hata kwenye kusajili. Hivi sasa kama ulivyosema, kuna wachezaji ambao kuanzia umri wa miaka yani 24 au 25 kushuka chini. Wakina Joshua Mutale tunawaona, wakina Steven Mukwala, tumeona wakina Abdulrazak Hamza, Valentino Mashaka na wengine wengi ambao Simba Sport imewasajili. Msimu ujao wanaamini kwamba ni msimu ambao wana Simba utaenda kuwafuta machozi ya misimu mitatu iliyopita. Na huku semaji la CAF Ahmed Ali Suleiman akitanabaisha ni msimu wa wana Simba kwenda kuenjoy, ni msimu wa kwenda na nyimbo ya Jux na Diamond Platnumz kuenjoy tu.
Yani huu msimu bana, mimi ngoja sasa niwajenge moyo. Bana, sisi ndo watia moyo original. Jamani, hichi kilichofanyika ni project ambayo washaifanya Azam, ni project ambayo washai kuifanya Young Africans, ni project ambayo washai kuifanya Madrid, Barcelona, Chelsea, Arsenal.
Ndio.
Yaani unavochukua wachezaji wadogo huwachukui kwa mafanikio ya msimu husika. Wewe unatengeneza timu, huwezi kutengeneza timu kwa msimu mmoja. Hii ni project. Project ni kitendo cha misimu mitatu minne. Azam aliandaa hii project, this time ndo amepata timu unayoiona.
Ndio.
Ni misimu minne amekaa chini anatengeneza timu. Kwa hiyo sikuniambia watoto wa 2000 kwamba watakuja eti wawe ndo matop scorer, ma MVP katika ligi ya Bongo, ni uongo. Wale bado kuna vitu inabidi waaminishwe. Kuna vitu inabidi wawekwe chini waambiwe. Mnaelewa vizuri? Baada ya kuingia uwanjani inabidi uingie kinyume nyume. Kuingia uwanjani inabidi upitie geti lile kule.
Wewe bwana, kwani vitu vya mpira hivi?
Kucheza mpira inabidi ufiche socks zako.
Hii.
Kambini ufiche nguo za ndani. Yaani kuna vitu ambavyo inabidi hadi viingie kwenye ubongo. Unajua leo ni matured. Hadi waje kumachua, yani unajua vijana wengi wadogo huwaga wanaaminigi kila kitu wenyewe wanaweza yani. Ushirikina kitu gani babu? I trust my talent.
Ndio.
Kwani wakiniloga wataniua?
Sasa.
Uchawi kwangu haufanyi kazi. Kwa watapokuja na hizo principle, watakapoona msimu wa kwanza amebuma, ataamini Kweli. Sasa huo muda wa kuamini ndio huo muda ambao tunasema ni project. Kwamba unaandaa timu ya misimu mitatu, sio timu ya msimu huu. Kwa sababu kama Simba ilikuwa inahitaji kuandaa timu ya msimu huu, ingeenda kuchukua kina James Akamiko wale, wakina Maarufu Chakei, hao kina Waziri Junior Chatembo, Shemtembo wale, yani wale watu wazima ambao washamachua ligi wanaijua, lakini wanaleta wachezaji wapya then ni watoto.
Bwana we. Shemtembo. Sasa Mchome, mnasema wachukua watu wamesha machua. Watani zenu wamemsajili Clatous Chota Chama na watu wanajua kwamba ni usajili wa mchezaji mzee maji ya jioni. Sasa kipi ni kipi?
Maneno ya mkosaji, unajua unapokuwa na mchezaji kama Chama ambaye ligi ya Bongo anaijua. Unajua ni Chama na maintain lazima waganga awe anawajua. Sure.
Bwana we.
Chama waganga anawajua vizuri tu. Na kuna uwezekano naye ana usajili wake. Kwa hiyo sasa unapokuwa na wachezaji wale waliomachua, ina maana Chama akikosa goli ni kiwango chake kibovu, sio kwa kurogwa, kwa sababu ligi anaijua. Unanielewa vizuri? Lakini hawa watoto wanaokuja waijui ligi, kwanza ni wapya. Kwa hiyo wanahitaji muda wa kutuzoea sisi mashabiki wa Simba, pressure zetu.
Kwa hiyo hapo Mchome, kwa maoni yako basi pa Omar Jobe na Feli Meko Koblan kwamba kwa nao bado hawajamachua, inabidi nao wahitaji kusema.
Wale wanahitaji muda. Maneno, nisikilize nikwambie kitu kimoja. Mimi nadhani tungewatrust baadhi ya watu wangetusaidia. Kuna matajiri mimi nawajua ambao wana uwezo wa kutia mizigo wakaleta watu. Mfano kuna tajiri mmoja huyo anaitwa Rudramaja, yuko Marekani huko. Tajiri wa maana kabisa yule. Yaani wakimwamini yule, anashusha, anaweza kumshusha hata Elikeni pale Bongo, tatizo la striker likakata. Unajua, sure, trust me, Simba mimi nadhani tulikuwa hatuna haja ya kuhangaika na matajiri. Yule pale wampe ufadhili Rudramaja, anafadhili timu, maisha yanaenda. Lakini hata hichi alichokifanya Mo Dewji sio kitu kibaya. Mo Dewji amehitaji kuandaa Simba, anajua kabisa kuna misimu miwili mitatu ya lawama, misimu miwili mitatu ya mateso, lakini after hapo wataenda hawa watoto ambao watakuwa watoto watakuwa sasa washakuwa. Wakikua watakuja kuleta competition. Nakupa mfano Madrid. Madrid walimsajili Vini.
Ndio.
Umeelewa? Wakaja wamesajili watoto wengi pale, kina Rodrigo, kina Camavinga, Tchouameni, Valverde, wale wote ilikuwa ni product.
Na Rodrigo, Camavinga, Tchouameni, Valverde.
Lakini unaona watoto wameingia kukliki msimu gani? Msimu huu, kwamba kuna misimu mitatu ambao walikuwa wanahitaji kukua. Wamekuwa this time wameingia kwenye mfumo. Kwa hii product kuambia watu msimu ujao Simba itaenda kushindana na Azam, Simba itaenda kushindana na Yanga. Ni kweli ina uwezo wa kushindana, lakini kushinda haiwezi kwa sababu kikosi tunachokiandaa cha misimu mitatu. Kwanza angalia aina ya kocha aliyesajiliwa. Ni kocha msaidizi.
Alikuwa Raja Casablanca.
Msaidizi yule. Kwa maana kama ni msaidizi imebidi ameambiwa kabisa bana, hii ni project. Kama hii ni project, ina maana Simba ingekuwa anahitaji kocha wa makombe, wangemsajili kocha mkuu wa Raja. Umeelewa? Nani kocha mkuu wa Raja angekuwa tunasema kweli Simba inahitaji makombe. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo huu usajili unaofanyika ni kwa niaba ya project ya msimu ujao, misimu mitatu inayokuja, misimu minne, misimu mitano. Wanaweza kukua, huyu miaka 20 atimize miaka 23, akili imekua na uwezo hata kujitegemea. Sisi kwetu mvulana hata miaka 20 haruhusiwi kuondoka nyumbani. Bado mtoto, akili haijakuwa hiyo. Kijana wa miaka 20 haruhusiwi kuondoka nyumbani kwa sababu akili yake bado ndogo. Anahitaji muda wa kujipanga kwanza.
Bwana Mchome Mapovu, watani zako wamekuwa kitamba sana hivi sasa mtaani wakisema kwamba wana Clatous Chota Chama, wana Pacome Zouzoua, wana Stephane Aziz Ki, na taarifa zoka hivi sasa kwamba Jantorio Otos Baleke naye amesinya kandarasi ya mwaka mmoja, na pia akitajwa Prince Mpumelelo Dube. Unakitazama kikosi cha watani zako, unaiona watani zako wanaingia vipi mwakani, na hususan katika michuano ya jamii mtachuana na yeye katika hatua ya nusu fainali?
Yaani unajua kuna ukweli ambao watu wengi hawakubali. Simba ndo klabu Tanzania inaongoza kuacha wachezaji wazuri.
Bwana wewe.
Amini. Jean Baleke amecheza mechi 17. Amecheza mechi 18, ana goli 17.
Mashindano yote.
Assist moja, ina maana ana uhakika wa kila mechi kukupa goli. Ukamwacha, ukaenda ukamchukua Jobe, ukamweka pale. Haya, unakuja Moses Phiri. Alikuwa na uhakika wa kukuofa kila mechi anayocheza goli. Ukamwacha ukaja ukamchukua Fred Michael. Sasa wachezaji kama hao, kuna timu ambazo zina vision. Kuna timu ambazo zinahitaji kombe la Afrika, linahitaji wachezaji wazoefu kama wale.
Wewe unaenda kumsajili mchezaji ambaye klabu bingwa hajawahi kucheza. Hiyo shirikisho yenyewe ndo msimu wake wa kwanza anaanza. Sasa huyo mtoto wa miaka 20 amecheza lini mashindano makubwa?
Nani huyo?
Huyo wamemsajili leo mchana, huyo Nigeria MVP.
Kuna huyu wa Rivers United.
Amecheza lini nani klabu bingwa?
So walicheza msimu uliopita shirikisho.
Under 20. Under 20 wanaruhusiwa kucheza mpira?
Walifika nusu finali.
Under 20.
Au Mchome kumuona?
Nisikilize, mpira si una sheria. Ina maana kama yule amecheza kombe la Afrika, amecheza under 20. Au amecheza timu ya wakubwa.
Sema kubwa jamani, senior timu ya Rivers United.
Sasa senior team si na miaka 20 mwaka huu. Sasa amecheza kule akiwa under 20.
Mbona Mzize mtoto wa miaka 19 anacheza Yanga?
Mzize bana. Mpira wa Afrika una vitu vingi mdogo wangu.
Basi kuna Lamine Yamal miaka 16 anazima Spain.
Sawa, mimi sijakataa mnachokisema ni cha kweli, lakini mpira wa Afrika ni wa uongo. Unajiona wewe hapo ulipo, nikikuuliza umri wako unaweza kumshinda mchezaji aliyetangazwa.
Nani huyo? Hiyo midfield ya Simba hii.
Wewe hapo. Midfield ya Simba unamshinda wewe miaka.
Na
Wewe una zaidi ya miaka 20, wewe usinidanganye.
mimi 20 sina.
Kula aleki. Wewe una zaidi ya miaka 20. Sasa wewe muoneshe kwanza. Muoneshe muonekano wake. Huyu ana zaidi ya miaka 20.
Mimi
Hapa alipo. Mimi nisikilizeni. Huyu ana zaidi ya miaka 20. Lakini huyu kwa ule mchezaji wa Simba, mchezaji wa Simba ni mdogo kwako.
Yule kakaangu.
Oh, dunia ina huruma.
Yule kakaangu.
Kwa hiyo hivyo mambo ni mengi. Ile bwana, mambo ni mengi. Yaani unajua Simba bwana, mimi naipenda sana klabu yangu. Ina vitu vingi.
Unaambiwa kwamba slogan alokuja nao kwa mchezaji wamesema kwamba, utanikumbusha Mchome, Simba popote walisema kwamba kuna mmoja kwamba roho mbaya, kuna mkatili, huyu mtoa roho, na watani zao kwamba akatweet semaje kwamba watani wapinzani waswali swala zao za mwisho, maana mtoa roho ameingia.
Huyu mtoa roho. Mtoa roho. Sasa ngoja. Mtoa roho amekuja. Ni kawaida. Simba sasa hivi tuna viungo 8 wamefika. 8 7. Tuwahesabu haraka haraka. Kuna Mzamiru, kuna Fabrice Ngoma, kuna Sadio Kanouté, kuna Babakasari.
Ndio. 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 Sasa semekana Senku inamkuta.
Inasemekana hajaachwa.
Hajaachwa, twende.
Huyo wa 4. Haya.
Aha, huyo haua siku MVP wa Ivory Coast.
Wa 5 au wa 6.
Huyo wa Rivers.
Hiyo yote tunatafuta namba hii.
Kwa midfield kuna midfield wa kuzuia na kushambulia.
Ni namba hii inatafutwa hiyo. Hiyo namba 6 hiyo. Haina mtu. Namba 6 haina mtu.
Maana hapo kama ule Ahoua ule anaweza akacheza kama Mzamiru akacheza central midfielder
Namba 6 yani sikiliza. Yani sisi sikiliza nikwambie. Sisi namba 8 tunaye Fabrice Ngoma acheza 8 yule.
nani?
Hapa yani hizo zote namba 6 hizo.
Au kocha anaweza kaenda tena double pivot kutumia namba 8 wawili.
Nishakwambia hivi Simba hatuna kiungo namba 6. Yani msimu ujao hao wote wataanza kwenye mechi moja.
Bwana, wewe una uhakika gani?
Sasa tunatafuta energy. Hivyo kuna mechi ambayo uliona Yanga anaanza na namba 6 wawili. Mimi labda nasahau. Haipo.
Inawezekana anaweza kana Mchome, ngoja nikwambie.
Haipo.
Yanga anaweza kaanza namba 6 wawili ambako anaweza kaka labda Khalid Aucho na Mudathir, ila Mudathir anakuwa more advanced.
Na nani? So more advanced. Hayo hamna vya more na Simba sisi tuna more advanced.
Alikuwepo kipindi kile kocha kwa anatumia namba 6 wawili, Mzamiru Yassin na
Nani? Sikiliza, sisi wote namba 6 unawakuta pale wamesimama. Yaani Bakasali namba hadi wanagongana na Mzamiru. Bana nyie kwa nyie mtauana. Sikiliza kwambie, Yanga walikuwa wanasimamisha Khalid Aucho pale kati.
sikia nikwambie Mchome. Ndio.
Akisimama Khalid Aucho nyuma yake anasimama Baka na Jobu.
Ndio.
Mbele ya Khalid Aucho unamkuta Muda. Kama hajacheza Muda utamkuta Shuaboi.
Ambia anakuwepo. Ndio.
Mbele namba 8. Lakini sasa Simba unakutana na mechi moja, Kanuti yumo, Bakasali yumo, aya unakuja Mzamiru yumo, Fabrice Ngoma yumo. Wanachezaje hizo namba?
Mchome, na katika ila ba tutaje sifa za mchezaji mmoja mmoja katika watu waliowataja. Mtu kama Fabrice Ngoma, yeye ni deep lying playmaker, mchezaji ambaye atachezesha kuanzia chini. Sio namba 6 kukaba.
Sawa.
Mzamiru Yassin, yeye ni namba 8, central midfield ambaye ipo direct sana kwenda mbele. Ukija kwa Babakar Sall na yeye the same. Kwa maana ni advanced namba 8. Ukija kwa mwingine nani?
Wewe sasa umeanza kuingia kwenye mfumo wangu kwamba Simba tunahangaika, hao wote tunatafuta namba 6.
Ndio huyu katua leo sasa.
Huyu mwaka 20.
Mtu wa roho mbaya.
Kwa hiyo huyu bwana mdogo wa miaka 20 ukamsimamisha na the tank, ngao ya jamii. Yaani huyu namba 6,
Kwamba wewe shida yako umri au uwezo?
nimesema kwa hiyo namba 6 ukamtenganisha na Khalid Aucho.
Mchome.
Nyie Simba nyie. Hii ni product, hii ni project ya misimu mitatu.
Mchome. Ndio sawa. Mchome, mimi nielewe concern yako kwamba shida yako ni umri au uwezo.
Yaani sikiliza nikwambie, uwezo Kuna aina ya namba ambayo umri unamata na uwezo unamata.
Kama zipi?
Unavyosema namba 6 lazima una kiungo mkatili.
Edward Camavinga ana umri gani?
Sasa Edward Camavinga yule si namba 8 yule.
Aurelien Tchouameni.
Wewe sikiliza kwambia wale ni Ulaya. Ulaya hamna mpira watu wanaingia viungoni hamna. Kule kuna VAR.
Kuna Kevin Nashon Naftali yupo hapa Bongo.
Ni sasa yuko Simba.
Yupo Simba.
Sasa kwa hiyo mimi nachoambia bana, hii jamani, wewe nielewe kubwa kuliko. Sawa. Hii ni project ya misimu mitatu. Yaani kwamba msemaji anajaribu tu kutimiza wajibu wake. Mimi si mclash.
Tunaelewa. Ndio.
Mimi sio kama yule Farhani wanabishana mitandaoni. Mimi sio mtu wa aina hizo. Mimi si mclash, lakini msemaji anatimiza majukumu yake. Yule ni msemaji wa Simba. Kazi yake ni kuisemea Simba.
Na wewe ni shabiki wa Simba, by boss wako ni Ahmed Ally.
Wala mimi sio bosi wangu yule. Mimi nimekuwa Simba kabla ya hajaja.
Mashabiki wote.
Unaambiaje yeye bosi wangu?
Kisa alikuwa mwanachama wa Simba yeye.
Ana kadi ya 2018 kurudi nyuma.
Kwa sababu ukienda kwenye katiba za hivi vilabu vyetu kwamba ili uwe kiongozi lazima uwe mwanachama.
Nisikilize, kwa hiyo hamna, ni uongo. Nisikilize, Ahmed Ally yuko Azam, alikuwa Simba. Yesu kwa anasema niiteni Ahmed Ally Aucho. So yule.
Hapana, kwenye majukumu ya kikazi.
Kwa shabiki wa Simba una uwezo wa kusema hayo hata kama uko kazini.
Kwani hata ukirejea interview za Ali Shaban Kamwe, naye ilikuwa sesemu tu.
Anakwambia ukiona mtu ambaye shabiki wa Simba hajaamka kamkagua zikana amejinyonga.
Pale kwa kwenye majukumu mengine ya kikazi.
Sasa pale alikuwa sio Simba. This time amekuwa Simba kwa sababu ameajiriwa. Ahmed Ally angeajiriwa Yanga kuwa msemaji, angekuwa ni msemaji wa Yanga.
Sasa Mchome, ngoja nikusaidie kitu.
Kwa hiyo mimi ukiniuliza leo hii
Simba iko inatoa proposal kutafuta mtu yote katika management yao. Cha kwanza wanachoangalia ni uwe mwanachama hai wa timu.
Hapana, ni uongo.
Kuwa mwanachama sio mpaka utokee hadharani kwamba mimi nina kadi.
Wanachama ni wengi. Hai.
Sikia nikwambie, kuwa mwanachama Mchome, kuwa mwanachama sio mpaka utokee una kadi.
Yaani mwanangu, sikiza.
Kwani Ali Shaban Kamwe mwingiange akiwa ni kama mwanachama na kagombea usemaji. Kwani wewe ulikuwa unajua kwamba Ali Kamwe ni mwanachama wa Yanga hapo kwanza?
Niwekee mimi hapa. Sijakataa. Ally Kamwe anasema yeye alikuwa Yanga since day one.
Yeah.
Niwekee hapa Ahmed Ally na Kisugu. Mimi naondoka na Kisugu.
Kwa nini?
Kisugu anaongea vizuri kuliko yule. Mimi namuelewa Kisugu kuliko Ahmed Ally.
Wewe una
Ahmed Ally ni mchekeshaji, labda kama na stress ndio kuangalia interview zake.
kwa nini mchekeshe kati mtu anaiongelea si anaongelea timu?
Yeye mwenyewe anasema akiangalia interview zake anacheka.
Asi katika kunogesha tu mazungumzo.
Sasa basi tubadilishe lugha, tuseme Ahmed Ally ni mnogeshaji. Sasa mimi nimeongea mimi hiyo kauli, umeniambia wewe.
Kitaje cheo cha Ahmed Ally pale Simba.
Afisa mchekeshaji msemaji wa klabu.
Bwana ni afisa habari wa mawasiliano wa klabu ya Simba.
Neno mchekeshaji unalitoa utapigwa na watu wewe. Mchekeshaji ukilitoa mimi simo. Nisikize niwaambieni.
Unajua usimfananisha Ahmed Ally na Lumato official.
Mimi namjua mimi nikiangalia interview za Tex Dula nacheka, nikiangalia interview za Ndalo nacheka, nikiangalia interview za Ahmed Ally nacheka. Ina maana ukiwa compare just the same. Na yeye amekiri kuna moment akiangalia interview zake anacheka mwenyewe
Kana na kazi bora anaoifanya.
ya kuchekesha. Kwa hiyo sasa unaona kwa mfano hii battle iliyopo baina ya, naona Ahmed Ally jana kamchamba sana ndugu yetu.
Nani huyo?
Mwandishi aliyejisacrifice. Unajua unavyokuwa mwandishi ukasema mimi ni mshabiki wa timu fulani, ina maana pale kuna baadhi ya madili umeyakosa, umeyaua, umeyanyonga. Jamaa alikuwa na mapenzi ya dhati, wananchi walimtukana sana Farhani. Alikubali kuvumilia yale matusi kwa sababu yeye ni Simba. Na Simba mtu kutoa maoni yake sio kosa. Sio kwamba mtu akitoa maoni yake eti basi wewe unakuwa ni mshabiki wa timu nyingine. This time Farhani maskini ya Mungu katukanwa we na wananchi. Dakika za mwisho nikaambia unatumiwa wewe kuichafua brand ya timu. Just imagine. Na mtu ambaye ameingia Simba misimu mitatu iliyopita anawasema alowakuta sio Simba, yeye ndo Simba. Farhani yule ni Simba miaka mingi, maskini ya Mungu. Anaambiwa na mtu ambaye ameingia Simba kuja kuajiriwa tu Simba ndo kajitangaza mimi ni Simba. Before Ahmed Ally kutangazwa yeye ni Simba, msemaji atoe clip bana, mimi ni Simba, una jezi ya Simba tuione.
Kutokana alikuwa na yaani taaluma yake ya uandishi kwa inamnyima kujiweka hadharani.
Kwa taaluma ya Farhani haimnyimi.
Yeye kaamua kama kujisacrifice ulivyosema.
Sio kujisacrifice, mapenzi hayafichiki. Lakini yule ambaye mwajiriwa anamsema mwenye timu kwamba wewe so hivyo, yeye pa anaitwa wapi? Tuacheni unafiki bwana, huyu jamaa anatuvuruga.
Nani?
Si msemaji. Sasa unamsemaje Farhani maskini ya Mungu katukanwa vibaya mno kwa ajili ya Simba, lakini leo hii anasema Farhani anatumiwa kwenda kuichafua Simba.
Hapa ngoja kwa maswali hili nikuulize hapa, ama utanijibu yote kwamba kipi ambacho kinakuvutia kutoka kwa Ahmed Ally Suleiman?
Seriously? Uchekeshaji.
Kipi ambacho kinakuvutia kutoka kwa Ali Shaban Kamwe?
Unapozungumzia Ally Kamwe bana, kwanza inabidi uandae kwanza pumzi ya kumzungumzia. Unajua Ally Kamwe ni aina ya msemaji ambaye hana majivuno, hajisikii, haringi, anaelewa anachokifanya. Ally Kamwe ana taaluma, ni kocha, ana cheti cha ukocha, amesomea mpira. Kwa unapozungumzia Ally Kamwe unazungumzia miongoni mwa wasemaji bora Tanzania. Na kama CAF anatoa tuzo ya usemaji bora, itaenda kwa bwana mdogo Ally Kamwe. Ni aina ya msemaji ambaye anaongea kwa vituo na hakiuki. Anaongea, yani hayupo kwa niaba ya kuwafurahisha wanayanga. Yeye ni straight, amenyoka. Bana mbovu mbovu mkweli. So niambie leo hii Ahmed Ally angekuwa anamzungumzia Aziz Ki, vuta picha. Ahmed Ally au anamzungumzia Pacome Zouzoua, au anamzungumzia Max. Tuna wachezaji wabovu kuliko nchi, kuliko wachezaji timu zote, na bado anawapamba. Jaje kwa anasemea wachezaji bora.
Wakina nani wabovu?
Wabovu sio akina Fred Michael, nafasi tano anafunga moja. Yaani anafunga goli gumu jepesi anakosa.
Kaja nusu msimu lakini magoli yake yameweza hata kuwashawishi viongozi kuweza kumbakisha kwenye kikosi.
Baleke alikuja nusu msimu, alifunga msimu na magoli karibia 10 na. Unazungumzia nusu msimu. Walio serious na anafunga nini? Mfunga ni kufunge. Wa kawaida sema msemaji ndo anajaribu kututia moyo. Na hichi ndo kinacholeta migogoro baina ya Simba, mashabiki na viongozi, kwa sababu tuna mtu ambaye anatuaminisha. Mfano hili sakata la Chama, kuna mshabiki alitoka akasema mimi nahama timu, Chama akienda Yanga. Kwa sababu gani? Wanamsikiliza yule. This time anawaaminisha watu kwamba Simba ya msimu ujao itakuwa ni moto, lakini ukiangalia reality ile ni project ya misimu mitatu. Simba ikifanya vibaya, mashabiki wanajia juu wachezaji, mashabiki wanajia juu uongozi kwa mdomo wake tu. Waweke reality, jamani, hii ni project. Simba tunaandaa timu. Kwenye maandalizi ya timu yote inaweza likatokea kushinda au kufungwa. Mbona Azam ameandaa misimu minne amekubali bana, sisi tunaandaa timu. Si huyu hapa nafasi ya pili kaikamata. Na Azam huyu msimu ujao anaenda kugombania nafasi ya kwanza na Yanga. Akikosa anaangukia nafasi ya pili. Ina maana sisi shirikisho itakuwa makazi bora yetu mpaka misimu mitatu au minne ikue, hadi hawa vijana wa machua wakue.
Na Mchome hapa nataka nisikie maoni yako katika hili sakata linaloendelea katika klabu ya Simba, huku msemaji Ahmed Ally Suleiman akisema kwamba ni mchezaji wao anashamtambulisha, huku Coastal Union wakisema kwamba kijana anajiandaa kwenda kambini kuanza pre-season. Huyu si mwingine ni Lameck Elias Lawi, beki chipukizi, kijana bora wa msimu kwa msimu wa 23-24.
Mimi kwa upande wangu ili sakata la Lameck Lawi bana, mimi naona wanachokifanya Simba ni kuendelea kujidhalilisha. Kwa sababu Lameck Lawi ametoka timu ndogo, nilitegemea itakuwa ni fahari hata kwa Coast kujivunia kutoa mchezaji kutoka Coast kuja Simba, lakini mimi nadhani Simba wana kitu cha kujifunza. Kuna wachezaji wangapi wametoka Coast wamekuja Simba wamebuma? Kuna yule Mnigeria yule anapaka bleach yule anaitwa nani yule?
Somebody anaitwa Victor
Nani huyu mpaka acha Victor Akpan, kuna mmoja hivi Zana Kolibali.
Mzana Umar
Kolibali satoka Coast kaja Simba kabuma. Kaja huyu nani huyu umemtaja hapa Victor Akpan kabuma, na alikuwa wa moto kuliko Lameck Lawi. Kwa hata Coast nadhani wana vitu vingi.
pia na nani ule beki Ibrahim Mohamed.
Ibrahim Mohamed tena kabuma. Kwa Coast wana vitu vingi vya kujifunza kwenye hilo. Nadhani wameangalia kwamba hii talent inaweza kaenda kule kapotea. Bora tulinde kipaji chetu tukakiuze mbele. Simba kuna vitu vingi behind the scene mwa vitu ambavyo vinaweza vikamzuia au vinapelekea yeye kuwazuia Simba wasimpate ule mchezaji, ni kwamba na wenyewe wako mashindano sawa na sisi. Kwa wanahisi kwamba na sisi wanatumudu, kwamba sisi na wao tushakuwa sawa. Sisi tunashiriki sehemu moja, tunapanda ndege moja, draw tunachezeshwa sehemu moja. Kwa hiyo mimi nadhani kabisa Costa washaamini sisi na wao ni sawa.
Na Mchome wenyewe Lameck Lawi wanamuita kiboko ya Stephane Aziz Ki, kwa maana kwamba anasema katika mechi ambayo Aziz Ki aliweza kupata goli baada ya kupewa kadi nyekundu ambayo baadaye ilitafutwa sio kadi nyekundu kwa kufutwa, lakini mchezaji kwa ashatoka uwanjani na Yanga kushinda 1-0. Lameck Lawi.
Lameck Lawi, unajua sheria za kadi nyekundu na penati labda ndo zilimfutia yule kosa, kwa sababu alikuwa ni mchezaji wa mwisho na akacheza faulo. Unajua Kadi nyekundu na penati hata Ulaya ukiangalia zitokaji kwa mara moja. Yaani aidha kimoja kiteki nafasi. Kama ni penati penati, kama kadi nyekundu kadi nyekundu.
Sometimes hata vyote vinatoka.
Iwe ni serious injuries uliocheza, yani huo ni mchezo hatari kweli kweli, ndio zinaweza vikatoka vyote kwa pamoja. Lakini mimi naona mara nyingi wanaochezewa follow kwenye box anapewa njano na inafunikwa tuta. Kwa hiyo alipigwa umeme na tuta. Kwa hiyo mimi nadhani kuna kanuni hapo ilimbeba Lameck Lawi. Olo ni Olo, ni mchezaji mzuri, ni mzawa, inabidi tumpe heshima. Sio kwamba Lawi ni mchezaji mdogo.
Mdogo bwana, anakwambia miaka 18.
Sio mdogo kiumri, lakini performance yake ni kubwa ukilinganisha na timu anayocheza. Unajua kuchukua mchezaji mdogo kumleta kwenye timu kubwa kuna matokeo mengi, pressure za mchezo, kuna vitu vingi vinapelekea akabuma. Kwa hiyo toshe kusema kama Costa wamemng'ang'ania kwa kulinda heshima ya Simba, tumwachane naye, tuchukue pesa zetu kasajili wachezaji wengine. Kwa sababu hizi vuta ni kuvute mamlaka, tunaanza kwenda TFF kugombea mchezaji na Costa kwa klabu kama ya Simba ni fedheha, tushatoka huko.
Bwana, tumalizie na sakata la Faisal Salum. Licha kijana kuhusishwa kujiunga na wekundu wa Msimbazi, lakini jana akionekana viunga vya Chamazi wakianza pre-season.
Simba hatuwezi kumpata mchezaji level ile mwenye klasi ile, ni uongo. Ile klasi ya Fei Toto Simba kuipata ni uongo. Alafu Faisali mkataba wake na Azam ni mgumu sana. Unajua Yanga walimwachia Faisali kwa makubaliano. Sasa yale makubaliano aloingia Faisali na Yanga na Azam, sidhani kama atamfavor Faisali kuja Simba, sio rahisi. Haitokuwa rahisi. Na wala sidhani kama itakuwa ni rahisi Faisal kuja Simba. Yaani sio rahisi, labda kama kuuzwa akauzwe nje. Ila kwa Bongo ni ngumu. Na licha ya mafanikio, licha ya mikataba, lakini Faisali yuko klabu bingwa. Hawezi kwenda kuacha kucheza klabu bingwa aje kwenye timu yenye kujitafuta. Azam amejipata, wana hela, wana kila kitu. Unanisoma. Uje kwenye timu ambayo yenye migogoro, muda wote msemaji ndo anatumiwa kama ngao. Sasa wewe utakuwa una akili timamu. Faisali bana sidhani kama akalifanya hilo.
Mchome, kabla tujaenda kumalizia, umetazama CV ya kocha mpya wa Simba na unatoa maoni gani kuelekea msimu ujao na Simba hii ukiona ya vijana na kocha?
Ile ni project. Yaani ule kocha ni sasa na Matola, sasa na Mgunda. Matola sana anapewa project ya vijana. Kwamba bana project ya vijana, Mgunda si utaenda kwa wanawake si.
Sasa boko kwa project ya vijana
Kwa hiyo ni sawa tu wale.
bwana wewe. Kocha ana CV kubwa sana, kocha kuwa msaidizi wa Raja Casablanca ambao ni mabingwa.
Izeni msaidizi. Kwa hiyo Mgunda hawezi kuwa msaidizi pale. Anaweza kuwa msaidizi. Sasa tutathamini vya kwetu. Lakini Olo ni Olo, ni kocha wa project. Ndio maana nimekwambia ni kocha wa project. Huyu amekuja kuendeleza hivi vipaji. Ushanielewa? Kutengeneza timu. Wale makocha wanaweza. Makocha wasaidizi. Kama unaenda bana, hii ni project, wanaweza. Lakini kumwambia tu wewe nenda kashindane au uongo. Yule hawezi kuingia kwa Master Gamondi mara 10,000.
Wewe bwana.
Ah, we msaidizi umlinganishe na ule master. Wale wako serious.
Wenyewe una tweet kabisa kwamba kiboko ya Gamondi.
Hapana, hapana, sidhani bado level hizo tofauti mbingu na ardhi.
Pengine
Gamondi kamtoa jasho Mokwena yule wa South Africa. Alafu uje uniambie tu yule kocha msaidizi size ya yule msauzi. Mwenye anasema sijawahi kuona vipaji kama hivi. Eti uniambie eti yule msaidizi yule pale Raja hajawahi kufurukuta kwa Mamelodi yule. Raja yule hafurukuti, anapigwa home and away. Lakini yule pale Gamondi ali dakika 200 sare sare. Alafu niambie eti huyu atakuwa kiboko wa huyu. Tunafarijiana. Tunafarijiana eh? Tunachekeshana eh? Basi tutacheka. Subiri msimu uanze mwezi wa 8 sio mbali. Leo tuna tarehe 6 mzee.
na mnaenda kukita kambi nchini Misri.
Poteza muda tu.
Kwa nini upoteza muda?
Sasa unaenda kukaa kambi ya nini? Wakati una project hapa. Sio kaa tafuta hata sisi tuna kambi Bunju. Mbweni kule.
Viongozi wameamua wapele, hata kama ulimsikia Ahmed Ally interview yake kwamba wameamua kuweka kambi mbali ya nchi kuepuka zile interest za mchezaji. Akatolea mfano labda Mzamiru Yassin anaanza akasema kuku wangu anaumwa, akaenda kumlisha kumpa dawa, kwa kukwepa vitu kama hivyo wachezaji kwenda karibu na nyumbani.
Unajua shida nini? Wachezaji hawana kambi. Wachezaji Simba Tanzania wanakaa makwao.
Bwana wewe.
Kwa ukiandaa kambi Tanzania, mama mchezaji atakuwa anafanya mazoezi, jioni anaenda nyumbani.
Kwa Simba ka Europe.
Kama Ulaya. Kwa sasa ukiweka kambi kweli huku inakuwa shughuli. Wachezaji watakuwa wanaenda zao nyumbani. So anakaa magetoni, anakuja kambini asubuhi anafanya mazoezi, jioni nyumbani. Kwa hiyo unaona bora tuwapeleke hata tukaweke sehemu moja, wakirudi hata wakienda magetoni kuna chemistry kidogo imepatikana. Lakini kwa watu wenye kambi asilimia kubwa utakuta wako sehemu moja.
Na Mchome, kwa kuangalia watani zako msimu ujao unauonaje?
Wenye faida sana kwa upande wao kuliko sisi, kwa sababu wale wachezaji wao muhimu wote wamebaki. Wale muhimu wa Yanga wote wapo, ambao naweza kukutajia haraka haraka, kuna Bakari Nondo Mwamnyeto yupo, Ibrahim Bacca yupo, Dickson Job yupo, Mudathiri Yahya Abasi yupo, kina Diala, kina Aucho, kina Aziz Ki, akina Faridi Musa.
Ndio. Na Mwamnyeto amehusishwa naye?
Aisha, mimi siondoke Yanga hadi wanifukuze. Sasa mtu kama utamchukua unataka akawe duka.
Kama wewe ambavyo uondoke Simba mpaka wakufukuze.
Mimi sio kunifukuza, hamna mtu mwenye uwezo wa kunivua hii jezi na kunifukuza Simba nani?
Wewe bwana wewe Mchome.
Mimi napangiwa timu ya kushabikia. Huwezi kunifukuza Simba, ni ya kwetu.
Sasa wanakuambia kama Simba Day nenda kiwanjani.
Naenda, kwa nini nisiende? Nani wa kunikataza nisiende? Niacheni masia. Wewe unanikatazaje mimi?
Kwa maana wanakuambia kama Mchome ni shabiki kweli wa Simba atuoneshe kadi yake ya wanachama.
Sasa mimi nimeanza kushabikia Simba, mimi sio mshabiki wa zamani. Simba tangu 2018, umeelewa? Hazijatoa kadi za wanachama.
Kwa hiyo kushabikia Simba hivi karibuni.
Mimi nilikuwa mshabiki wa muda mrefu, lakini uwezo wa kukata kadi kipindi kile kwa mazingira niliokuwepo ulikuwa ni mgumu. Nimekuja mjini kwangu pakavu, nikaanza kutafuta maisha. Huwezi kushabikia mpira una hela.
Lakini kama ndio kwa kwenu wewe ni mnyama lia.
Mimi ni mnyama tangu mkoa. Kwa nimekuja hapa mjini niwaze kodi, niwaze kula na nini?
Kwa umekuja damu umekutana na janja kina mwalimu amekutia upande wa pili au?
Hapana, sijakutana na wajanja. Mimi mwalimu nimefahamiana naye mimi nikiwa Simba. Wale wameniona kwenye interview ndo wakawa wamenipenda, wameamua kunisupport niwe ndugu yao kwa sababu kwa walinikata. Wale wameniona kwenye interview hawani.
Sasa kwa nini umekukataa kwako?
Nani Simba? So, kwani Farahani wamekataliwa kisa nini? Kwa sababu anaongea. Wale wawili wamefungiwa kisa nini?
Agi Simba Sport pamoja na Dr. Mohamed Hamis.
Kwa sababu wanasema, yani Simba ukitoa feeling yako, ukitoa maoni ambayo wanaona haya hapa yanakuja kutuathiria ugali wetu, hawakupendi. Si unanisoma? Kwa mimi sio wa kwanza, wapo ma legend wamepigwa chini.
Kwani mkatazame katiba ya Simba inasema vipi? Mnaruhusiwa kutoa maoni au mruhusiwi?
Katiba unaionea wapi?
Fika makao makuu ya Simba, ofisi zao.
Uombe mimi niende pale vijana naombeni katiba kula aleki. Utasikia unamdhamini. Andaa mdhamini kabisa kudhamini Central.
Sasa kwa hiyo na viongozi wenu hamna ile engagement ya karibu kati ya fans na viongozi kama kusoma katiba vipi?
Wapo watu wao ambao wanawahitaji, wana watu wao kwa mfano labda Kisugu, akina Mzalamo wale si wameamua kusifia.
Kwa nini wale sio wewe? Kwa nini uisifii Simba?
Yani wenyewe baya wanasifu, zuri wanaunga mkono. Baya wanasifu, zuri wanaunga mkono. Sasa ukitaka kuwa shabiki kama huyo ni ize.
Kwa maana wanakwambia sifa mojawapo ya shabiki ni upofu. Wewe unaona vizuri tu.
Amini, yani mimi jicho langu la VAR nione hapa upofu eti nifumbe macho.
Video assistant referee.
Sasa ndo Mr hapa, au haiwezekani. Haipo.
Pengine Mchome, hebu waage mashabiki na wakaribishe kuelekea msimu mpya, hususan mashabiki wako wapenzi na wadau wa Simba Sport Club.
Mimi niwaambie tu kitu kimoja jamani, tunaosema ukweli tusichukiwe, tunaosema ukweli tupendwe, tunaosema ukweli tunaijenga timu, tufanye kwa maslahi yetu. Nadhani kama mimi ningekuwa na maslahi yangu binafsi, sasa ningekuwa hata na ndinga na maisha fulani ya kishua, lakini nafanya kwa maslahi mapana ya klabu. Na tunaumizwa na watu wanatucheka, watuona sisi ni wajinga. Nyie mnahangaika nini nyie? Mnateseka, watu hawasikilizi. Si mje huku muenjoy. Sisi ni wa huku, tuacheni. Ushanisoma. Kwa hiyo mtusikilize, na nipende kutoa rai kwa msimu ujao kwamba tuko kwenye project ya kuijenga timu. Matumaini yawe yana ukomo. Usije ukajenga matumaini makubwa ngao ya hisani tukaja tukapigwa tano ukaanza kulalamika.
Sasa semaji kashawaambia mwana Simba tembea usiogope.
Kazi yake ndo hiyo, katimiza.
Sasa kwa nini asiweke matumaini makubwa?
Na mimi kazi yangu, simeniambia mimi niwapee neno wana Simba ndugu yangu. Ndo neno langu na mimi hilo. Matumaini yawe yana ukomo. Tusije tukapigwa tano na wana Yanga siku ya ngao ya hisani tukaanza kumwambia Ahmed Ally wewe Mbagala usikanyage.
Sasa tano za kati mnasema kwamba waliowapigisha shoti kwenye timu mshawaondoa.
Yanga na project ya kutupiga goli 10.
Wewe bwana Mchome wewe.
Katika malengo ya msimu ujao wa Yanga, na hizi goli 10 zipo. Na washaandaa hadi na mabango ya goli 10.
Goli 10.
Washaandaa hadi mabango ya goli 10.
Mchome goli 10.
Wameandaa mabango ya goli 10.
Wewe umeona wapi?
Sasa mimi nakupa za ndani hizi, wewe na unauza nimeona. Kwa nini nikutajie kodi zangu? Nimeona wapi? Mimi nakupa za ndani. Mabango ya goli 10 washaandaa. Yaani designer asha design.
Washaanza. Kwamba mabango yanakuwa Simba 10.
Ili bango yani iko hivi, no matter 12 au 13.
Ila Simba 10.
Ila 10 upande wa Yanga lazima isimame 10 hivi.
Mimi nijua upande wa Simba kumbe.
Kwani goli zikifungwa zinakaa upande wa huku na upande wa huku?
Kopa ndo aliyeshinda.
Sasa kwa hiyo 10 ziko upande wa Yanga. Yaani Yanga alafu 10 huku mbele ndo nasubiria itakuwa 10 ngapi?
10 kwa 12.
Kulaleki 10 12 Diala yule mdaka mishale. Yaani mimi nachowahusia kitu kimoja, tujiandae tu kisaikolojia. Msimu ujao huenda ukawa ni mgumu kuliko msimu huu, kwa sababu tunajenga timu. Shomari Kapombe bado yupo, Mohamed Hussein bado yupo. Mabeki punda, viungo punda wameongezewa. Oh, ushaona kiungo punda. Wenzetu wana kina madaktari, maprofesa, una kiungo punda. Mambo ni mengi.
Kama miaka miwili au?
Kama miaka miwili, ndio maana anazeekea zake pale, mambo safi. Kula pension tu.
Bwana, nikushukuru sana Mchome.
Pamoja sana.